Waziri wake kuja kunishambulia kwa sababu natetea wakulima wa pamba. Butaba Mpina. Kisesa oye! Mimi nasimama nasema wananchi wangu wanauawa na tembo. Nasema wananchi wangu wanauawa na tembo. Nyumba zao zimebomolewa, mashamba yao yanaliwa, chakula chao kinaliwa. Rais amekuja kabisa, kiongozi mkubwa wa nchi, badala ya kutatua tatizo la wananchi wanaouawa akaanza kunishambulia mimi binafsi. Usiku huo huo mwalimu wetu mpendwa wa shule ya Longaloniga akauawa na tembo. Usiku huo huo, mkutano umeisha leo usiku, kijana anauawa na tembo. Leo mimi eti niseme hivi, hatukudai. Yaani wananchi wangu bei ya pamba hawana, wanauawa na tembo, tunaomba barabara ya lami hata moja hatuna, alafu tuseme hatukudai. Chagabaga kuweruko aisaha hapana. Kisesa oye! Kisesa oye! Barabara hii ya kutoka Bariadi ije hapa Mwandoya iende mpaka Ng'ombe Junction, ikaungane iende mpaka huko Singida, na nyingine hiyo tuliotoka nayo hapa, hata viongozi wangu hapa tumekuja nao hapa. Eti naomba lami, naomba lami, badala ya kujibu swali la lami na sakamwa. Kosa langu mimi ni nini? Yaani kosa ni kuwaombea wananchi wangu barabara ya lami, ndio kosa la Mpina. Wananchi hawa waliugua hapa, tulipata ugonjwa wa kipindupindu. Mwananchi mmoja analipia 300,000 kwa kununua dripu 60 kwa 5,000 5,000. Mpaka mbunge mimi nakimbia kwenye mahospitali humu kugawa dripu za maji kuokoa maisha ya watu. Wewe ghafla umevamiwa na kipindupindu, hauna hela, unaambiwa utoe 300,000, utazitoa wapi? Nikawa natembea na dripu kwenye gari kupeleka kwenda kuwasaidia wagonjwa wapate wapone. Alafu leo hii unakuja kiongozi, badala ya kutusikiliza sisi wawakilishi wa wananchi, unaanza kutuzihaki. Kisesa oye! Alafu nataka tuseme hatukudai. Kisesa oye! Kisesa oye! Ndugu zangu wananchi, kama nilivyosema, leo tumekuja, hatujaja kuomba kula wala hatujaja kuhutubia, lakini ilikuwa lazima niwaeleze nyinyi wananchi wangu. Haiwezekani hapa nikaja tu nikasema naomba nafasi hii bila kuwaeleza nini kilichotokea. Tumeondolewa bungeni kwa sababu ya kuwapigania nyinyi, na wameona wachague watu wao. Bandio mzee atakachoambiwa yeye sawa tu, atakachoambiwa sawa. Kisesa oye! Kisesa oye! Nasema hivi, tutakuja kueleza mipango ambayo tuliyodhamiria, ambayo tuliyojipanga nayo, na kampeni tukimaliza kudhaminiwa, kampeni tutaanza tarehe 28 mwezi huu.
Zinazinduliwa rasmi. Na mimi nimeshawaambia, na walikuwa wanasema wengine kwamba hamna, huyu anaigiza, hamna, huyu anajaribu tu. Nataka niwaambie kwamba hawanijui vizuri. Siku hiyo ya tarehe 28 tutakaporuhusiwa na tume ya uchaguzi, kwa sababu kampeni zitaanza tarehe 28, maana yake zitaanza saa 6:01 usiku, na mimi kampeni nitazindua saa 6:01 za usiku, na nitaongea na vyombo vya habari kwa hotuba ya masaa 6 nikieleza mipango nilivyojipanga kulibadilisha hili taifa. Tumechoka kuona wananchi wetu wananyanyaswa. Tumechoka kuona wananchi wanawindwa kama wanyama. Tumechoka kuona leo unaenda wananchi wetu sehemu mbalimbali, mifugo yao inataifishwa, mifugo yao inauzwa, mifugo yao inakamatwa, inauzwa tu na majamaa na kupigwa bei. Tumechoka kuona dhuluma za namna hii. Tumechoka kuona wananchi wakifukuzwa kwenye ardhi zao walizokuwa wakiishi, wanaambiwa ni hifadhi. Tumechoka kuona. Sasa kwa sababu wale tuliokuwa tunawashauri hawataki kushauriwa, dawa ni moja tu, ni mshauri kwenda kutekeleza. Olonede ntumbaga bugota elevitalienele mwana magikira nagabucha leduma nagaiwo jana dendele yoni moyo jinga kana gazonga onwa jirumba mle bashahidi ega yorutwe mihayo minge nono yowe pamami hayo nawera kwa nageke nagocha nadopera bia hange nageke gagocha gadigesha gabulengi nisuma ntumba godube nobachimama mbwa bananzera nodima swalo baganiswala ndema bano pagalelo nagukigaga sabo matanda na denige shalo yuga mataba olo bafuma nonene na suma na denige shalo yuga mataba pyedolenga nelile. Kisesa oye! Kisesa oye! Nilipoona mambo yanaenda mlama, nilipoona mambo yanaharibika kwa muda tofauti tofauti, nilienda kutembelea kaburi la baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuomba baraka. Nilienda kutembelea kaburi la Mzee Karume kuomba baraka. Nilienda kutembelea kaburi la Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuomba baraka. Nilienda kutembelea alikozaliwa mama na baba ili sasa baadaye pale palipo na chuki, palipojaa dharau, pakapate heshima. Tunataka heshima ya nchi yetu. Tunataka mapinduzi makubwa ya maendeleo. Tupate maendeleo, wananchi wanufaike. Nilikuwa mbunge wenu miaka 20. Sasa baada ya mambo haya uteuzi kufanyika, nitakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kama nilivyosema, kwa sababu bado tuna kifungo kile cha tume, leo ningewaeleza sasa muweze kututofautisha. Mmesikia wagombea wa vyama vyote, sawa? Mmesikia wagombea wa vyama, sikia wagombea wa vyama vyote.
Lakini nadhani mmeona wagombea wa ACT Wazalendo walivyo majembe, tena majembe kweli kweli. Tumewaambia watu wa tume, siku za kampeni ni chache, siku 60 tu. Sisi tuna uwezo wa kufanya kampeni usiku na mchana kwa siku 180 bila kupumzika. Kwa hiyo matokeo yale yataenda kutangazwa ya siku 60 tukiwa hata hatujachoka. Kwa hiyo Bi Fatima Fereji, tutaingia pale Ikulu hata jasho hamna, hata wakupambana naye hatujamuona. Waliposikia ACT Wazalendo imewachagua kina Mpina, wakaanza na kuchangisha mabilioni ya fedha. Nataka kusema hivi, watafilisika. Watatoa hela mpaka watafanya nini? Watatoa hela mpaka watafilisika. Sasa hivi hapa tu kwenye kukusanya maoni hapa wameanza kupaniki, mpaka wakuu wa mikoa wanasainisha wadhamini, watu ambao hawaruhusiwi kwa mujibu wa sheria. We mkuu wa mkoa wapi na wapi ukabebe fomu za wagombea? We umepewa kazi moja ya kutekeleza majukumu ya serikali, unaenda kubeba fomu. Kwa hiyo sasa badala yake kijana wenu mmekubali, si mmekubali nigombee urais? Hebu nyosheni mikono. Nyosheni mikono nione kama mmekubali nikagombee urais. Kisesa oye!